Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo tumekuja na somo moja zuri, mada adhimu kabisa, na niombe mada hii kila Muislamu mpenda kheri basi aweze kuisikiliza na aweze kwenda kuifanyia kazi. Lakini niombe watazamaji wangu, baada ya kusikiza darasa zetu hizi, msiache kulike video zetu hizi inshallah, pamoja na kusubscribe ili uweze kuzipata mada zetu hizi kwa wakati, kila wakati pale tutapokuwa tunazileta utakuwa unazipata, kwa sababu leo tunakwenda kukuelezeni jambo zuri sana, jambo muhimu sana. Kwa hiyo ni vyema ukalisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho inshallah, na imani kabisa kwa uwezo wa Allah kuna faida kubwa sana utakwenda kuipata. Na wallahi nikwapie, kwa yule atakayefuatilia darasa hili ambalo kwamba leo ninakwenda kukueleza, wallahi hautajuta. Narudia, wallahi hautajuta. Isikilize mpaka mwisho ili uweze kupata faida kwa darasa ambalo kwamba tunakwenda leo. Somo linasema, sema maneno haya kila baada ya adhana. Kila baada ya adhana sema maneno haya. Wallahi maneno haya ukiyasema, kwanza wazazi wako watafurahi, na haijalishi wamekufa au wako hai. Kama wamekufa basi salamu biidhnillahi taala watazipata kaburini, kama watakuwa wamekufa. Kama wako hai, basi unakwenda kuwafurahisha wazazi wako na unakwenda kuwapunguzia mizigo wazazi wako kama utasema maneno haya kila baada ya ukisikia wewe adhana. Kwa hiyo ni vyema ukasikiliza maneno haya ukafahamu ni maneno gani, kisha baada hapo na wewe yatumie na uweze kuyasema biidhnillahi taala. Na wale ndugu zangu wanaoishi nchi za nje, tumewaandalia grupu lao maalum la dua ambalo kwamba hawapo wa Tanzania wanashindwa kufika, basi kuna grupu la WhatsApp kwa ajili yao peke yao. Ambaye anayependa kujiunga grupu hilo atatuma namba yake ya WhatsApp katika namba 0773 11 00 01, 0773 11 00 01. Hiyo ni namba ya Yas. Ukituma humo inshallah, basi tutaipata namba yako hiyo, au katika namba ya Voda ya 0793 052 052 tutakuunganisha kwenye grupu hilo, lakini hili special kwa watu wanaokaa nje ya nchi tu. Baada ya kuzungumza hayo, sasa twende tukayangalia haya maneno ambayo haya utayasema kila baada ya adhana. Ukiyasema haya utakwenda kumfurahisha mzazi. Ndugu zangu Waislamu, watu wengi sana wanapata laana ya Mungu, watu wengi sana mambo yao yamefunga, watu wengi sana mambo yetu yanaharibika, ni kwa sababu ya kuwa mbali na wazazi na kuto kuwafanyia dua wazazi, kuto kuwafanyia ihsani wazazi, kuwatenga wazazi. Wallahi wengi tunaharibikiwa na wengi tunakosa mpaka laana tunapata laana katika hii dunia. Mtume anasema ridha llaha biridha alwalidaini au ridha llaha fi ridha alwalidaini, kwamba radhi za Mwenyezi Mungu ziko pamoja na radhi za wazazi wawili. Kinyume chake hasira za Mwenyezi Mungu ziko pamoja na hasira za wazazi wawili. Haya si maneno yangu, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yasikilize kwa makini sana maneno haya, alafu nenda kayafanyie kazi, alafu jiangalie, je, wewe una mahusiano gani kati yako wewe na mzazi wako, aidha baba aidha mama? Je, una mahusiano naye gani? Yasikilize kwa makini alafu yachukue inshallah. Leo tunakwenda kuangalia biidhnillahi taala maneno ambayo mja anatakiwa yaseme baada kuadhiniwa adhana. Baada kuadhiniwa adhana, kwanza Muislamu, adhana ikiadhiniwa watakiwa uyafatishe yale maneno ya muadhini yanapoadhini, isipokuwa katika maneno fulani. Kwa mfano, muadhini akisema Allahu akbar Allahu akbar, na wewe Allahu akbar Allahu akbar kimoyo moyo, lakini isipokuwa pale kwenye hayya ala sala na hayya ala fala, pale unasema la haula wala quwwata illa billah kuendelea. Umeona bana? Sasa ikimalizika hii adhana, kuna dua baada ya adhana. Kwa hiyo ikimalizika ile dua baada ya adhana, ndiyo kuna maneno haya ambayo leo nataka nikufundishe uende ukayaseme. Wallahi ukiyasema haya mzazi unamfurahisha, haijalishi kama amekufa yuko kaburini ama yuko hai.
Twende nikakupe maneno haya sasa, ndugu yangu, nisipoteze muda, uweze kuyaelewa na uweze kuyajua ni yapi ambayo tunakwenda kuyaeleza siku ya leo. Yenyewe ni haya hapa. Kwa mfano, tayari imeshaadhiniwa adhana, aidha dhuhuri imeadhiniwa au imeadhiniwa adhana ya subhi au imeadhiniwa adhana ya isha. Ikimalizika tu ile adhana, Muislamu kuna dua atakiwa asome, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salatul qa'ima ati Muhammadan alwasilata wal fadilat wa ba'thuhum maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Akiyamaliza maneno haya sasa kuyasema, Muislamu atakiwa aseme maneno yafuatayo, na hapa ndo nisikilize kwa makini sana. Hapa nisikilize kwa makini sana. Ukimaliza maneno haya unasema rabbi ghufirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Narudia, rabbi ghufirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Maneno haya utayasema baada tu kumalizika ile dua ya adhana, baada ya kusema Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salatul qaima mpaka mwisho. Baada ya kumalizika dua hiyo, Muislam atasema maneno haya rabbi ghufirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Maneno haya Muislamu utayasoma wakati imemalizika ile dua baada ya adhana. Kisha baada ya hapo, imamu akiwa anaswalisha ama we mwenyewe ukiwa unaswali, tuchukulie wewe unaswali katika swala ya jamaa, imamu akisoma suratul Fatiha akifika pale wala dhalin, wala dhalin, ukifika eneo hilo kuna maneno Muislamu utakayosema, na hapa nisikilize vile vile kwa makini ili uweze kuyajua ni maneno gani, uyachukue haya na hayo, alafu uweka pamoja uende ukayafanye kazi. Ni vitu vya muhimu sana kuvifahamu na kuvielewa kwa sababu vina maana kubwa sana katika jamii yetu. Unafanyaje? Imamu akifika wala dhalin pale, Muislamu utasoma rabbi ghufirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbi ghufirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Hii nayo utaifanya kila baada ya imamu kusema wala dhalin. Kabla hujaitikia amin, utaomba dua hii. Haya ni maneno Muislamu ukiyasema baada ya adhana, baada ya adhana, wallahi, kwanza Mwenyezi Mungu anakupa thawabu, lakini pili, ndani yake ni dua unawafanyia wazazi wako, na haijalishi wamekufa au wako hai. Nikupe faida ya kumfanyia dua mzee. Muislamu, mzee wako au wazazi wako watakiwa uwafanyie ihsani, uwafanyie wema wazazi. Mojawapo katika yote hayo ni kuwaombea dua wazazi wako, ni kuwaombea maghfira wazazi wako. Wewe utaposema rabbi ghufirli, Mungu nisamehe mimi, wali walidayya, na wazazi wangu wawili, warhamuhuma, na uwahurumie hao, uwarehemu hao, kama rabbayani saghira, kama walivyonilea mimi nikiwa mdogo. Wallahi ni maneno mafupi mepesi, lakini yana uzito mkubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiyasoma maneno haya, kwanza unafurahisha wazazi, wanafurahi, na kama wapo kaburini wazazi wako, basi salamu zinawafikia. Malaika wa Allah wanawafikishia salamu kwamba leo mwanao amekutakia msamaha. Na ndio maana katika Uislamu mzazi baada ya kufa, yani wewe na baba yako mama yako, mzazi baada ya kufa, mtoto atakiwa amfanyie mambo matano mzazi wake baada ya kufa. Unafahamu hayo matano? Yani mzazi kafa, lakini wewe unatakiwa umfanyie mambo mangapi? Matano yeye baada ya kufa. Jambo la kwanza, kumtakia msamaha mzazi wako. Jambo la kwanza, kumtakia msamaha mzazi wako. Jambo la pili, kumwombea dua mzazi wako, kumwombea dua mzazi wako. Jambo la tatu, kuwafanyia ikramu wale rafiki zake. Mfano baba yako labda alikuwa na rafiki yake kipenzi sana, baada ya kufa baba yako, watakiwa wewe uendeleze ule urafiki wa baba yako, umfanyie ikramu rafiki wa baba yako. Au pengine mama yako alikuwa na rafiki yake kipenzi kabisa, baada ya kufa watakiwa wewe uendeleze ule urafiki wa mama na umfanyie ikramu yule rafiki wa mama yako. Na hivi ndivyo alivyoelekeza na kutufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jiulize Muislamu, unayafanya haya? Jiulize Muislamu, unatumia hali hii ambayo Mtume kaielekeza? Kama hutumii, Basi haraka rejea kwa Mwenyezi Mungu, insha rejea kwa Mwenyezi Mungu na rejea kwa Mtume Muhammad, uchukue mafundisho haya uende ukayafanyie kazi biidhnillahi taala. Asa huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala akajalia na wewe uka miongoni mwa watoto ambao wameondoka duniani hali ya kuwa na radhi ya wazazi wao bibarakatillahi taala. Basi leo nilikuwa ninakuletea mambo haya Muislamu saba, mambo haya mawili, bimaana Muislamu kila baada ya adhana akasoma maneno haya, na kisha kila baada ya kumalizika swala imamu akisema pale wala dhalin, basi Muislamu kabla hajatikia amin, kuna maneno nimekuelekezwa na, lakini yote haya yenyewe ni moja, unakwenda kuombea msamaha na kuombea maghfira wazazi wako wale waliokuzaa, haijalishi wamekufa au wako hai, unakwenda kuwatakia msamaha, na ukiwafanyia hivi, wallahi ladhimu, wanajisikia raha, wanafurahi, na Mwenyezi Mungu ndio anakufungulia wewe mambo yako. Mwenyezi Mungu anakuondoshea vile vikwazo katika maisha. Kama ulikuwa unachukiwa, Allah anawafanya wanaokuchukia wakupende. Kama ulikuwa kila unachopita sehemu uonekane, utaonekana. Kama ulikuwa unajiona wewe una gundu katika dunia hii, basi ile gundu inaondoka kwa wewe kuyafanya haya biidhnillahi taala. Kwa leo inshallah tutaishia hapa, tukutane katika darasa lingine lijalo, kipindi kijacho cha adhkari na dua, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie usahali katika mambo yetu haya biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah nawaomba wale wote ambao kwamba hawajasubscribe channel yetu wa subscribe, ili mradi Mwenyezi Mungu ajalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo yetu kwa sawa sawa, na inshallah kila mwenye haja zake basi Mwenyezi Mungu amweze kumuondoshea haja zake hizo biidhnillahi taala. Ndugu zangu, kwa leo tuishi hapa, tukutane katika darasa lijalo na kipindi kijacho. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.